Kabisa maliza yani Kibanga la Litombo gusa tena kwa Juma Shaban, ingiza cross mrefu kabisa na wai ule mpira Mohamed Hussein anawekwa chini, lakini mwamuzi ambia umeugusa ule mpira Mohamed Hussein Shabalala na urushwe mpira kule katika lango la Simba. Usiku wa deni hauchelewi kukucha na tayari umekusha kucha. Mdaiwa mlipe anayekudai. Juma Shabani na pembeni kabisa Jazo Duka pa Morocco. Jazo anakwenda toa ule mpira bado na bamba na kwenda nje na kwenda goal kick. Alijaribu kuingiza cross ile Jesus Duka pa Morocco, lakini Joash Onyango Chen akijaribu kufanya kazi ya ziada kwenda kucheza Aishi Salum Manula, Eno Kinonga Baka Varane, Joash Onyango Chen, Joash anaitamaliza Sadio Kanouté, Kanouté Sadio katika dimba, zunguka tena Sadio Kanouté, mali anayo achia bila nyuma kabisa kwa Joash Onyango Chen. Onyango Joash anaitamaliza nungu nungu Jonas Gerard Mkude. Onyango Joash tamaliza tena kwa Sadio Kanouté. Kanouté anakwenda Sadio, Sadio, Sadio Kanouté anaigusa tena huku bado kwa zuri kabisa Mohamed Hussein Shabalala. Mohamed Hussein nungu nungu Jonas Gerard Mkude. Giza pembeni kabisa mtafuta Bernard Morrison. Nyambamba ile anaikamata mali golikipa Djigui Diarra mikono 8888.8890. Djigui Diarra mbia vipi? Tuzi tuzi tuzi. Kwa sasa mashabiki wa timu zote mbili, presha inapanda, presha inashuka. Mliambiwa mapema mle mapema. Mkude nungu nungu, Jonas Gerard Mkude anakwenda, Mkude anakwenda, Mkude anakwenda, nungu nungu anakwenda Jonas Mkude anaitamba pembeni kabisa kwa Shomari Salum Kapombe, Shomari Kapombe shabana nyuma kabisa kwa Henock Inonga Baka Varane, kutamaliza tena Joash Onyango Chen anaigusa pembeni kabisa Mohamed Hussein anatoa pasi mkaa. Haya, Fiston Mayele Kalala anakwenda Mayele, Mayele, Fiston Mayele, Mayele anakwenda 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 Fiston Mayele anawekwa chini. Mwamuzi anamwambia nyanyuka Fiston Mayele Kalala, ulipewa supu ukashindwa kunywa. Babatiza wako zuri kabisa kwa Kibu D, Kibu Dennis, Kibu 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 anababatiza bila kwenda nje na kwenda kurusha kule katika lango la Dar es Salaam Yanga Afrika. Shomari Kapombe, nungu nungu Mkude, Kapombe Shomari anacheza tena hapa Yannick bado Joash Onyango yule Onyango Chen anaitambuliza kwa Sadio Kanouté, Kanouté Kanouté anagusa kwa Mohamed Hussein, Mohamed Sadio Kanouté tena Kanouté Sadio, Sadio Kanouté anaitambuliza katika dimba nungu nungu Mkude na pembeni kabisa kucheza hapa kwa uzuri kabisa Henock Inonga Baka Varane, Henock Inonga chukua kwanza Varane cheza bana Sadio Kanouté, Kanouté Sadio na pembeni kabisa mtafuta Mohamed Hussein, mali inaweka kwenye deep freezer Mohamed Hussein anakwenda Mohamed Hussein, Mohamed Hussein anaingiza cross go Bernard Morrison, namna gani? Wapi na uzuri kabisa Khalid Aucho fundi Sheikh Khalid Aucho achana Faisal Safi Toto Abdallah, Faisal anazunguka Sal Abdallah Kibwana Shomari Bakari Nondo Mwamnyeto Bakari etamaliza kwa Dickson Job, Jobu Diki Bangara Jobu tena Jobu cheza goli baki Djigui Diarra mikono 8888.90. Djigui Diarra gusa tena huku Jobu Diki Juma Shaban Juma Shabani anaitamaliza pembeni kabisa kwa Sheikh Khalid Aucho. Halidi anaingiza cross moja yako kabisa kwa Mayele, wako zuri kabisa Shomari Kapombe anaitamaliza kwa Kibu D, Kibu Dennis anadhibitiwa hapa na nani Faisal Safi Toto Abdallah cheza na Sheikh Khalid Aucho Bangala Khalid Aucho tena Halidi Faisal Khalid Aucho anaigusa. Haya, zinapigwa kapa kapa tena Saido Ntibazonkiza anakwenda Saido anakwenda Saido anakwenda pembeni kabisa mtafuta Faisal Safi Toto Abdallah anagawa upande kwa Jesus Duka pa Morocco. Morocco anakwenda Morocco anakwenda Morocco anakwenda naingizwa cross go cheza goli kibaisha tano bado. Haya, Faisal Safi Toto Abdallah anamwachia Khalid Aucho anachelewa Yani Kibangala Jesus Duka pa Morocco. Morocco anakwenda Morocco machanani. Haya, zunguka tena Juma Shaban naingizwa cross bila devo kwa bado bila namba watu bila kwenda nje na kwa goal kick. Alijaribu kuingia Dar es Salaam Yanga Afrika, zilipigwa sambusa za kutosha. Juma Shaban alimwaga maji Aishi Salum Manula kaenda kufanya save ya maana kweli kweli, ikatengwa ile. Faisal akataka kujikoki Sheikh Khalid Aucho, lakini ikawa ndivyo sivyo. Joash Onyango Chen Kanouté Sadio, Sadio Kanouté, Sadio Sadio.
Kanuti Sadio anapembeni kabisa kunavuta na katika utosi tena bila kwenda nje na kuna kurusha kule katika lango la Dar es Salaam Yanga Afrika. Anakwenda kurusha mpira ule ni Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe anakwenda kurusha kabumbu ile, anaambia mko wapi? Wenzake wanamwambia tuko hapa. Shomari cheza bana Kibu Dennis anakwenda Kibu katikati ya dimba, toa pasi Mkafe anakwenda Feisal beni kabisa kuyasa Seduka pe Morocco. Morocco anakwenda Morocco anakwenda Morocco Morocco na Mohamed Hussein Morocco anakwenda Morocco anakwenda Morocco anakwenda Morocco anakwenda Jesus Morocco anakwenda Morocco anakwenda Morocco Morocco Jesus Seduka pe Morocco bado mali anayo Juma Shaban yani Kibangala Shabani Juma Shaban Shabani nyuma kabisa kwa Dickson Job yani Kibangala Litombo anagawa upande kwa zuri kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto Bakari anaigusa tena kwa Kibwana Shomari itamaliza kwa Sadio Ntibazonkiza Saido Ntiba Zonkiza antibiotiki yani aliweka mali kwenye deep freezer ikajaa, lakini lile shuti alilopiga likawa halina ujazo wote na ni faida kwa upande wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Nani?
Bernard Morrison aliweka ile mali gambani ikaitika, lakini finishing ikawa ndio shida. Juma Shaban Juma Shabani anagama pembeni kabisa kwa Sheikh Khalid Aucho. Khalid Aucho anaitamaliza tena Kibwana Shomari Saido Ntibazonkiza babatizo mpira bado na White na Saido anakwenda Ntibazonkiza Saido Ntibazonkiza anakwenda Saido anakwenda Saido anakwenda Saido anakwenda Saido Machama Yele Fiston. Haya, nafasi tena huku kwa upande wa Yanga Afrika, ndosha katika tari Mohamed Hussein jaribu kukimbilia kwa uzuri kabisa MK14 kifaru cha Kinyarwanda Meddie Kagere na wacha bila kwenda nje. Mwizi anasema rushwa kuelekea katika lango la Dar es Salaam Yanga Afrika. White na Bakari Nondo Mwamnyeto anaitamaliza katika dimba yani Kibanga la Litombo yani cheza bana Juma Shaban Magala tena Yaniki anaigusa kwa uzuri kabisa huku ayoya Basadio Kanuti Sadio achana kuelekea baki Aishi Salum Manula Aishi Salum anaitamba pembeni kabisa huku Heno Kino Kabaka Varane Shomari Heno Kino Kabaka Baka kuelekea baki Aishi Salum Manula Aishi anaitambaliza mali pembeni kabisa mtafuta nani? Haya, Sadio Kanuti Saido bado aitamaliza katika dimba, zunguka tena nungu Mkude Jonas chako nzuri kabisa ku haya Kabubu bado nayo Heno Kino Kabaka Varane Shomari Kapombe anaingiza kwa sababu ndefu kabisa mtafuta MK14 kifaru cha Kinyarwanda anadhibitiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Cheza wenyewe bila pupa bila pressure wananchi. Juma Shaban Sheikh Khalid Aucho Haridi anaitambaliza katika dimba Pesa Safi Toto Abdallah Saido Ntibazonkiza anatoa bila nje, unakwenda kurushwa kuelekea katika lango la Dar es Salaam Yanga Afrika. Dakika ni 10 zimekwisha katika. Dakika ni 10 zimekwisha katika, bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. Simama tena kwa zuri kabisa, Kibu anakwenda Kibu Dennis Kibu we Kibu wewe Kibu ni Kibua Sato Pelege Kambale Sangala au ni Kibu wa kipi? Juma Shaban anazunguka tena, anaingiza cross moja ndefu kabisa kwa Juma Shaban, mpira nambambana waya Pafisto Mayele Kalala unatoa mpira nje na Joash Onyango Chen unakwenda bila kurushwa kuelekea katika lango la wekundu wa Msimbazi Simba. Juma Shaban cheza Yannick Bangala Litumbo, Yaniki anaigusa katika dimba pembeni kabisa kwa Kibwana Shomari.
Esther yuko wapi?
Kibwana cheza tena bado kabumbu nayo Yanga Afrika.
Eh?
Simama tena kwa Kibu Dennis.
Eh?
Kibu anakwenda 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 Kibu pembeni kabisa Kibu we Kibu Kibu Dennis bwana yu nawe umebarikiwa kuliko wachezaji wote, na pasi boko ambazo unazozitoa zitamkuta Kagere.
Nafanya nini?
Haya, babatiza kona. Dakika ni 11, Yanga anapata kona. Watafanya nini na dakika gani nzuri?
kwa Yanga Africa, anapata kona dakika 11. Anakwenda kuchonga kona ile ni Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza anakwenda kuchonga kona ile. Mbia liende kati. Saido Ntibazonkiza mbia subiri kidogo ili kuweka sawa. Pita pale Joash Onyango pamoja na Mayele Faisal. Saido anaambiwa sasa kazi ni kwako. Dakika ni 12. Bado ngoma ni ngumu. Haya, inapigwa kona moja ndefu huko. Ndosha bila katika hatari Saido Kanuti Sadio yule. Kimbilia tena hapa nzuri kabisa Bernard anakwenda Morrison anakwenda Bernard anakwenda Bernard Morrison Bernard anakwenda Bernard anakwenda Bernard anakwenda Bernard Morrison Morrison anakwenda Morrison anakwenda Morrison anakwenda Morrison anakwenda Morrison Morrison Bernard Morrison bado Morrison anakwenda Morrison anakwenda Morrison anakwenda Morrison anakwenda Morrison anawekwa chini Bernard Morrison follow. Alichukua kijiji BM3 mtoto wa BF wa Morris Bernard Morrison akachukua jumbe, akamchukua mtendaji wa kata, akamchukua waziri wa ujenzi, akaplesi, akaenda kufanyiwa madhambi. Kaenda kufanyiwa madhambi yale na Dickson Job. Mwamuzi asema nimeliona ni nje kidogo ya 18. Ni nje kidogo ya 18. Kama asingefanya madhambi yale Dickson Job, chochote kingeweza kutokea. Dakika ni 13. Jiguliala naambia nataka watu wanne tu wasimame hapo. Naambia nataka watu wanne tu wasimame na kufuata kabisa kwenye ukuta ule. Naambia Juma Shabani simama hapa. Ukuta umekuwa na watu watano. Juma Shabani, yani Kibangala, Faisal, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Mayele Fiston. Yuko bado Bernard Morrison, Hassan Lunga HD. Nani atakwenda kuipiga? Lakini anaonekana ni mtoto wa BF wa Morris, Bernard Morrison ndiye ambaye anaonekana kwenda kupiga ule mpira wa adhabu BM3. Mzee Elisa Sambia, kazi ni kwenu. Watafanya nini Bernard Morrison? Bernard Morrison babatiza ule mpira, ondoshwa katika hatari. Simama tena kuzuri kabisa Henock Inonga Baka Varane. Henock Inonga unapita juu juu kabisa, mtafuta Shomari Kapombe. Shomi anakwenda Shomari Kapombe, Shomari anaingiza cross kule kamata mikono 2000 Jiguliala. Zisha laka laka Jigu katika hatari mazunguka tena Faisal Safi Toto Abdallah. Pembeni kabisa mtafuta Juma Shaban. Juma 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 Justice Duga pa Morocco. Cheza bado nyuma kabisa huko bado Jobu Diki Dickson Job Diki Diki cheza na goli kibake Jiguliala anaitamaliza kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo cheza hapa Dickson Job Jobu Diki anamisha vile kabisa kwa Juma Shaban. Juma Juma anaitamaliza kwa uzuri kabisa Yasser Duga pa Morocco. Tarika Leli Mayele anakwenda Fisto Mayele Kalala wayo bila Joash Onyango Chen anautoa nje na kwa kurusha kule katika lango la Simba. Wai tena Hassan Dilunga anaambia umecheza madhambi, yuko chini yani Banga la Litombo. Hassan Dilunga anamfuata yani Kibanga la Litombo, anambia brother nyanyuka, tucheze mbungi. Anambia brother nyanyuka, mbungi ipigwe. Anakwenda kupiga follow ni Saido Ntibazonkiza antibiotic anakwenda kupiga mpira ule. Haya, haraka haraka anaweka nzuri kabisa Mohamed Hussein. Mohamed Bernard Morrison. Mohamed Hussein tena. Mohamed ndio pembeni kabisa mtafuta Hassan Lunga HD msingi mbio. Na wai ule mpira Jobu Diki. Dickson Job. Yani Kibanga la Litombo. Katika dimba wako nzuri kabisa Faisal. Cheza na Sheikh Khalid Aucho. Sheikh Khalid Aucho. Aucho anakwenda Khalid Aucho. Anaitamaliza kwa Fei, anakwenda Fei, anakwenda Fei Fei. Fiston Mayele Kalala. Pembeni kabisa mtafuta Faisal Safi Toto Abdallah. Faisal cheza kwa uzuri kabisa Kibwana Shomari. Anaingiza cross with the devil kamata Aishi Salum Manula. Zisha laka laka Hassan Dilunga HD. Hassan Dilunga, Dilunga anakwenda Dilunga anakwenda Dilunga anakwenda Dilunga Dilunga anaambiwa subiri kwanza, yuko chini mchezaji mmoja wa Dar es Salaam Yanga Afrika yuko chini kitasa Juma Shaban anagala gala. Hassan Dilunga HD alicheza ule mpira lakini yuko chini Juma Shaban. Dakika ni 16 kipindi hiki cha kwanza ligi kuu ya Tanzania Bara, Derby Day, si mnyama Simba wala mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Yanga Afrika ambaye amefanikiwa kuliona lango la mwenzake Henock Inonga Baka Varane akiteta jambo na Saido na Teta jambo na Sadio Kanouté. Juma Shabani kana kama anavuja damu puani. Sheikh Khalid Aucho akiteta jambo na Mayele Festo. Mbia ndugu yangu hapa leo, kwa jinsi ambavyo tunachokiona chochote kinaweza katokea. Timu zote mbili zinacheza kwa nidhamu kubwa ya hali ya juu, kila mtu anahitaji kupata matokeo. Bado yuko chini Juma Shabani tayari nanyanyuka pale Juma Shebi, Juma Shaban naambia uko tayari kuendelea na mbungi, anakwambia mbungi lazima lipigwe. Anatolewa nje Juma Shaban kwa ajili ya kupata muda sasa kurejea tena uwanjani. Mwamuzi Heli sasa akamwambia mpira wa Mohamed Hussein itambaliza kwa Joash Onyango che mbele kabisa kwa Enock Inonga Baka Varane, Enock Inonga Baka Varane, Enock Inonga Inonga Enock Inonga itambaliza kwa Bernard Morrison. Sasa Bernard anakwenda, amewachia ndani, Shomari anachelewa, Kapombe anakwenda goal kick, anakwenda kuchukua kabumbu goalkeeper Djigui Diarra anakwenda kuchukua mpira ule goalkeeper mikono mia Djigui Diarra. Dakika ni 17, bado mbungi, ngoma ni ngumu, bado mbungi ni ngumu. Djigui Diarra mikono mia, screen protector anaianzisha kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Djigui Diarra screen protector, Djigui Diarra bado anaangalia. Djigui Diarra hajachukua maamuzi yote ya kuanzisha ule mpira, anaangalia kwanza, anawavuta kwanza, anaambia mjueni kwanza, mchezaji wa Simba ni waone. Anapiga bila juu juu kabisa kusimama tena Saido Ntibazonkiza, Saido cheza bana Sheikh Khalid Aucho, Halid anakwenda, Khalid Aucho bado anatazama, cheza bana Ntibazonkiza, Saido Ntibazonkiza, shamba nyuma kabisa ku Nondo Mwamnyeto katika dimba yani Kibangala, kisha tena Bakari Nondo Mwamnyeto, Bakari Nondo anakwenda Nondo anaitamaliza basi Saido Ntibazonkiza kwenda Tiba anakwenda Tiba anakwenda Ntibazonkiza, Saido anakwenda anawekwa chini, mwamuzi anasema mbungi iende. Enock Inonga Baka Varane mbele kabisa, unavuta Bernard Morrison, Bernard Morrison anapiga bila moja mrefu, Bernard Morrison goal kick, alichungulia ile screen protector Djigui Diarra akaipiga ndefu,